Kwamba huwa tunafanyaga vitu vidogo tunavileta kwenu waandishi wa habari, lakini mnavipa nguvu, mnavikuza, vinakuwa vitu vikubwa, vinawafikia tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. Sisi hatuna ujanja wote wa kulifanya tamasha liwe kubwa. TV zetu ni nyinyi, radio zetu ni nyinyi, watu wetu ni nyinyi, mashabiki zetu ni nyinyi. So ndio maana huwa tunapokuwa na kila kitu basi tunawaita, tunawaambia tuna 1 2 3 4 5 6 7 ili waandishi wa habari muweze kutusaidia kulifanya liwe kubwa. Swala la kuperform nyimbo zote, swala la termination of contract nadhani umerudi nyuma sana. Hilo swala tulishamaliza kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nilijitahidi kulipa kile ambacho niliambiwa nilipe ili ku make it peace, na hayo mambo tushavuka huko. Mimi na own master kila content yangu unayoiona iko online. It means kuanzia nyimbo yangu ya kwanza mpaka mwisho na own master mimi mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nayo yashapita. Niwashukuru sana waandishi wa habari na kwanza niseme kitu kimoja, hayo mambo yalishapita na nitaelezea kwa sababu gani yamepita. Sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania, lengo letu ni moja, lengo letu ni kuona muziki wetu wa Afrika Mashariki, especially Tanzania, unafika mbali, tunafanikiwa wote kwa pamoja. No matter what, lakini sisi familia zetu ni zile za kimaskini, sisi wote ni wamoja. So inapotokea misunderstanding, sidhani kama ni vizuri waandishi wa habari kuipublish. Najua ni habari, najua ni content, najua ni business, lakini kwa namna moja ama nyingine zinatengeneza disappointment. Waandishi wa habari mna nguvu kubwa sana. Mna nguvu kubwa sana ambayo hata taasisi muhimu katika nchi zinakuwa zinaangalia. Na naamini kabisa serikali ya awamu ya sita ina nia thabiti ya kuinvest kutusaidia sisi wasanii, lakini sio sisi wasanii peke yetu, tukiongozana na nyinyi hapo waandishi wa habari. Sasa kama mmeshuhudia kwa macho yenu, mmeona kabisa juzi tu hapo mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepigana, amepambana kupitia COSOTA tumeanza kupata mirabaha. Unaona kwa kiasi gani kwamba taasisi kubwa serikalini zinaangalia macho muziki wa Tanzania. So kukiwa na mikwaruzano mara hapa na pale, ita disappoint taasisi kama hizo kutuangalia tena, kwa sababu wataonekana kama sisi wasanii wenyewe hatujielewi. Mnatengeneza disappointment nyingine. Kama nilivyosema mwanzo, sisi ni wamoja na misunderstandings zilikuwa kwa viongozi tu. Kama umesikia maelezo ya brother wangu Jux, amekwambia kabisa kwamba bana, kulikuwa na disappointment, communication between, miscommunication between management yangu na management yake. Na mimi kama kijana ambaye naheshimu kwamba Jux ni brother ambaye amekuwa katika muziki muda mwingi, mimi ni shabiki yake, napenda muziki wake, mtu ambaye anajituma, amekuwa akifanya styles designing tofauti tofauti tangu siku za nyuma huko. Kwa heshima naona kabisa mwenyewe amezungumza kwamba nilimfuata nikamwambia kuna ABC tufanye. So hizo misunderstandings zimetokea kwenye management na management kama management, nadhani watakaa watasolve, haikuwa na haja ya waandishi wa habari kuchukua na labda kulipublish. Of course ni habari na mimi naheshimu, nadhani hiyo ndio ndiye kazi yenu, lakini muda mwingine tuangalie disappointment zinaweza kuwa ni kubwa zaidi, hasa katika hizo taasisi nyeti ambazo zinaangalia muziki kwa jicho lingine kabisa, na wanatamani kuinvest, kutusponsor, wanatamani kuona muziki wa Kitanzania ukifanikiwa zaidi. Lakini pia disappointment kubwa inaweza ikaja kwamba ukatengeneza mentality kwa taasisi kubwa kama hizo kwamba sisi wasanii kama wasanii hatuwezi kufanya kitu kikawa success, lazima kuwe na media behind ambayo ni powerful, which is tunaheshimu uwepo wa media na bila media hakuna sisi, lakini inatakiwa ifike sehemu tuendelee kama walivyoendelea mataifa wenzetu. Nigeria, Wizkid anaweza kafanya show yake, umeona bana, anaweza kaandaa show yake, Hip TV wanaweza kaandaa show yao, Sun City wakaandaa show yao, Trace wanaweza kaandaa show yao, Davido anaweza kaandaa show yake, Burna Boy kaandaa show yake, Tiwa Savage kadhalika, na lazima tufike huko, lakini wakufika huko ni sisi wenyewe endapo tutaiheshimu taasisi yetu, na sio basi kila kinachotokea kinahitajika kuwa kukipublish, kwa sababu kuna moja ama nyingine inatengeneza disappointment kwa hizo taasisi ambazo nimezitaja ambazo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo nirudie kwa kusema sisi ni ndugu na hatuwezi kugombana, hatuwezi kupishana. Kila kitu kitakuwa sawa. Management kwa management watakaa watazungumza, Itakuwa faraja yangu kuona kaka zangu ambao wanakuwepo, kwa mfano mtu kama alivyo Darasa, tumeshirikiana juzi tu hapa tumefanya wimbo mzuri sana Uyumba. Kwa hiyo ingekuwa ni faraja kuona tuna perform pale, na sidhani kama itakuwa ni mimi tu peke yangu, hata Watanzania wengine watafarijika sana kuona kwamba tuna perform pale kwa pamoja. So tuachane nayo yaliyopita, si ndwele, funika kombe mwanaalama pite, we are one, we are Tanzanian, na tuko pamoja, tuendelee kupambana mpaka pale tuone hatima ya muziki wetu wa Tanzania umefikia wapi. By the way, nitumie fursa hii kuipa pole familia ya kakaangu Professor J, lakini pia kumpa pole yeye pia. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atarejea atakuwa katika hali sahihi kabisa, lakini pia naomba msaidie kufikisha hii habari kwa kila Mtanzania kwamba haijawa official kwamba anahitaji msaada, lakini kwa habari nilizoziona mtandaoni nafikisha Watanzania wenzangu kwamba kama utakuwa na kidogo chochote cha kumchangia ili afya yake iweze kurudi, yuko anapambania maisha yake, basi Mwenyezi Mungu atakubariki na kukulipa kingi. Nami pia nitakuwa part ya watu ambao watashiriki kwa kile kidogo ambacho nitakapokuwa nacho. Sitopenda kusema ni kiasi gani au nitafanyaje, lakini chochote ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia nitaona nawezaje kushare, kwa sababu sisi lengo letu ni moja. Mikwaruzano ni vitu vya kawaida. Misunderstandings zipo katika kazi yoyote, lakini niwaombe tu tena na tena ndugu zetu waandishi wa habari, najua ni kazi yetu kupata content, huyu kazungumza hivi, kufanya hivi, ili tuweze kukuza media zetu. Muda mwingi anakuwa kuchangamsha game wanasema, lakini tujitahidi huwa tuna balance, kwa sababu sanaa yetu inakuwa kwa kasi sana. Bob Junior vipi, mbona hujamtaja? Wasanii wapo wengi. Ma legend ambao wameanza kuimba, mbona hujawataja kina Q Chillah, kina Dully Sykes, mbona hujawataja kina TID? Kwa hiyo unatengeneza ubaguzi. Hii ni list ya kwanza, malisti yapo mengi yatafuata. Kila mimi kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa natamani kila Mtanzania yeyote ambaye amefanya mimi nikawa Harmonize awepo kwenye event, kwa sababu naamini tajisikia faraja ya kufanya tamasha moja na wasanii wote ambao huenda mimi wameni inspire, wengine ambao nimewa inspire, haijalishi kuwa ni mkubwa au ni mdogo. Kwa hiyo tupe muda, tuvutie subira, kila kitu kitakuwa sawa. Tambua wasanii unaowataja wanapokuja pale kuna mpunga pia anatakiwa utoke. Ndio maana hapa mwanzo tumerudia sana sponsor, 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 sio kama unanielewa, ili mradi tuweze kuwezeshana, kila mtu afike pale akiwa amependeza, celebrate, labda mfukoni na chochote, ndio maisha yaende. Kwa hiyo tupe muda. Linaendana sana na jibu ambalo nimetoka kulitoa hapa, listi bado zipo nyingi. Kwa sasa hivi tumeanza na Otile Brown kwa sababu nadhani nilizungumza na Otile tukiwa tuna shoot video, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, lakini mimi nilimwambia bana, nataka uje kwenye event yangu and all that, so ikawa ni rahisi, lakini management pia wanafanya confirmation ili isije ikajitokeza tena misunderstanding. Automatically wenzetu wasanii ambao wameendelea, unaweza kukuta mtu kama let's say alivyo Davido ana PR manager yake hapa Tanzania, mtu kama alivyo Wizkid ana PR manager yake hapa Tanzania, lakini pia usishangae hata Chris Brown akawa na PR East Africa au Tanzania. Ndio maana inapofika kwa swala la kufanya labda collaboration, wanafanya na watu ambao wanastahili kufanya nao, kwa sababu muda mwingine sio tu pesa, labda mtu anakulipa, unaangalia pia na talent na huyo mtu ana value gani, anafanyaje huko aliko. So nilomtambulisha ni PR manager wangu, yeye yuko Australia, na alinionyesha vitu ambavyo she can do to me, ikiwemo unajua tunavaa sometimes unavaa hizi nembo kama ilivyo let's say Adidas, unavaa labda Reebok, unavaa labda Puma, alafu unajikuta zako umevaa tu, sio umependeza, lakini pale kuna namba ya watu wanakufollow, let's say wako milioni 8, milioni 3, milioni 1. So unaona kabisa kwamba Puma alitakiwa kulipe, lakini huna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo kwa sababu ana majukumu mengi ya kufanya. Sio ajui, no, ana majukumu mengi ya kufanya. Na ndio maana wasanii wenzetu wa nje wanatafutaga watu wa kufanya business manager. Ndio maana ya business manager, it means kwamba yeye anaangalia zile advantage, opportunity za kufanya wewe upate riziki. Nichukue nafasi hii pia kuwatangazia ndugu wenzangu wa kanda ya Ziwa, Mwanza, Mwanza pale kwa Mzee Hamisi, kwa Mzee Hamisi H Baba, kwamba tarehe 26 mwezi huu basi nitakuwa pale Zakaski pale. So ndugu zangu wa Mwanza wote tukutane pale. Tukiwa tumependeza, tuimbe ngoma zote live music. For more information endelea kusikiliza Jembe FM, lakini pia endelea kufollow. Kwamba ticket rasmi zitatoka tarehe 15.
So ukibahatika kuwa katika watu 1000 wa kwanza watakaonunua tiketi tarehe 15, it means utanunua kwa shilingi 5,000. So 5,000 itakayobaki utaisave kama nauli. Lakini tarehe 16 na kuendelea tiketi zitauzwa shilingi 10,000. Na hizo siku tatu tulizosema ni away, siku mbili inakuwa ni way to Afro East Carnival. It means kwamba hapatakuwa na kiingilio chochote. So kutakuwa na DJs watapiga ngoma, kutakuwa na vikundi tofauti tofauti. Kama nilivyokuambia ni carnival, so itakuwa na watu wanauza vyakula nje. Watu wanafanya vitu tofauti tofauti, ngoma za asili, mnanda, umeona bwana, singeli, singenge. Unajua singenge kutoka Mtwara pia itakuwepo pale. So hizo siku mbili itakuwa ni free of charge, hautaulizwa kiingilio, lakini pia kutakuwa na limitation ya watu ili kutunza stage vizuri kwa ajili ya hiyo siku ya tarehe 5 mwezi wa 3. Nadhani hiyo inajitosheleza hapo. Ushapata story kidogo kuhusiana na mafunzo ya kijeshi? Na ushajua mwanajeshi mwenye nyota tatu mwanajeshi wa aina gani? Nadhani ungeenda ukapata mafunzo, maelezo kuhusiana na hilo. Ukishajua yule mwanajeshi mwenye nyota tatu ndo mimi hapa. Amna, mke wangu sio mwanamuziki wala sio mwigizaji, kwa she's here just for me. Ajuaga hapo mwenyewe anaona kama nimemlazimisha kwanza kuwepo hapa.
Mzee wa Mikito Nunu.